Pofu. Jua lilikuwa kali, alitamani mvua ije. Kiu sio kwake tu na mwanaye mdogo Sike. Huruma huruma, sikuwa na kitu cha kuwapa. Ulivuma ulivuma upepo usoni kuwachapa. Njaa iliwazidia. Mama kwa mwili akahisi Sike hakuwepo tena mgongoni, kilichobaki ni mwili tu. Sike hakuwepo tena mgongoni, kilichobaki ni mwili tu. Kwa nini yani? Swali lenye ugumu huku akilia. Baada ya dakika moja au mbili, na yeye akadondoka na ukampoa mwili. Wabaridi akawa eti tayari amefariki. Wapita njia na watazamaji wakamlaumu Mungu na kusema hakuna Mungu, na kama yupo basi aliona tunamzingua akatuzira na kututupia tuliko. Eti wanahoji kwa nini ameacha huyu afe kwa njaa? Kwa nini ameacha huyu afe kwa kiu? Hakika hakuna Mungu, maana angekuwepo angeokoa hawa na wote watesekao. Ndivyo wasemavyo hawa watu. Upumbavu na ujinga tuache. Tumekuwa hivyo kwa sababu ya usisi, kwa sababu ya ubinafsi na kutaka sifa kwa tulivyo navyo. Unamsubiri Mungu amlishe huyo, wakati una chakula unawapa mbwa na paka wako na kingine unatupa, na huku jirani yako anakula kwenye ndoto. Kweli sijui tunaishi nini sisi. Tunamlaumu Mungu hajasaidia na uwezo wa kusaidia ametupa sisi. Kwa nini sasa usitende wewe wema kwa kuwatendea ambao hawajatendewa? Tufanye, tusisubiri haji afanye yeye tuviwezavyo. Tufanye sasa, tuvushane tu madaraja kwa wengine, na wao ni madaraja kwa sisi, kwa vile ambavyo hatuviwezi. Tusaidie, tuishi wema, tuishi upendo. Asante.